Akikagua maendeleo ya soko linalojengwa na kufanyiwa ukarabati kwa baadhi ya sehemu huko Nungwi, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, ndugu Omari Ali Ameir, amewataka wavuvi kuacha kutumia vibanda vilivyojengwa kiholela nje ya soko hilo ambavyo vinaharibu haiba na mandhari ya hapo. Amesema iwapo watatumia vizuri soko hilo litaweza kupandisha thamani ya bidhaa zao na kupata tija ya kiuchumi.
Tuza usafi, kwa sababu bidhaa tunazungumza ni ya samaki. Samaki anataka awe safi toka anavuliwa mpaka anaenda kwa mlaji, tunaita kuongeza thamani.
Mkurugenzi wa Idara ya Maendeleo ya Uvuvi ndugu Musa Abud Jumbe amesema serikali imeamua kuyapatia ufumbuzi matatizo ya wavuvi katika maeneo yao ili kuendesha harakati zao na mazingira bora ya kuuzia samaki.
Madhumuni ya kukarabati ile soko ni kwa sababu ya kupanuka kwa huduma zao wavuvi hapo. Wameleta malalamiko yao, serikali imewasikia, imewatendea. Kwa hivyo sisi kupitia ofisi ya wizara, I mean, kupitia wizara yetu ya Kilimo, Maliasili, Mifugo na Uvuvi, tumekuja na naibu katibu mkuu wetu leo makusudi ili kuja kuona maendeleo ya kazi iliyokushafanywa.
Mwenyekiti wa kamati ya uvuvi Nungwi kwa niaba ya wavuvi wenzake ndugu Kibabe Adibu amesema wameomba kujengewa uzio katika soko hilo ili liwe katika mazingira salama.
Na tunaipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutuletea soko hii, kwa sababu lakini kuna kitu kimoja tu mpaka sasa hivi, watafute geti, maana kama haina geti itakuwa si soko.
Soko hilo la Nungwi linafanyiwa ukarabati na kujengwa kwa baadhi ya maeneo chini ya ufadhili wa mradi wa usimamizi wa ukanda wa bahari ya kusini wa bahari ya Hindi na limegharimu zaidi ya shilingi milioni 150 kwa usimamizi wa serikali kuu. Hassan Yahya, ZBC.